Mtazamaji wa Mapi African Channel, tuko hapa kijijini na kuna jambo moja ambalo na appreciate sana wazazi wetu ambao wanaishi huku vijijini na nitokea zamani, ni kwamba sasa hivi ni saa 10 inaelekea saa 11 hivi. Hawa wazazi wetu wote wa kiume na wa kike mara nyingi huwa kupumzika kwake ni saa 1, kagiza kakishaingia saa 2 pale analala. Baada ya kula analala moja kwa moja mpaka asubuhi na anapata usingizi mzuri. Hiyo ni kwa sababu wamejijengea utaratibu huu unaoona hapa. Huyu aliyeko hapa ni mama yangu. Siku nzima alikuwa anafanya kazi huko mgombani, anashughulikia ndizi hizo migomba, anaenda anahangaika huku, anahangaika na kuku, anahangaika na majani, vimbuzi vyake kadhaa hapo. Sasa saa hizi imefika jioni, kuna mahindi haya ambayo tumeanika hapa, unaweza ukaona yako chini hapo mahindi ambayo tulishavuna tunayanika. Sasa ikifika tena jioni mida kama hii, huwa bado hajachoka anakaa tena hapo, anakuwa anapukuchua mahindi yake, kwa sababu kazi ziko kama tuseme ziko kazi zaidi ya 50 kwa siku. Kwa hiyo unakuta anafanya kila kazi, japo somewhere wanasema watu ambao labda hawafanyi kazi za kiofisi wanakuwa hawana kazi. Nafikiri hiyo notion inabidi ibadilike kidogo. Katika watu ambao wanapaswa kuwa proud ni wale ambao especially kina mama, wale kina mama ambao wanajiita ni mama wa nyumbani au wanafanya kazi tu za nyumbani. Kiukweli ile kazi ni ya kuheshimiwa sana, kwa sababu kazi za nyumbani ni nyingi kweli kweli na haziishi. Kwa hiyo ikifika jioni, tokea zamani na mpaka sasa, mama kama hivi anaendelea na kazi zingine, na sasa hivi ni jioni, anakaa hapo anapukuchua mahindi yake. Na zamani ilikuwa mnaweza kama ni mengi, manake baada ya shughuli, mimi nimetoka uwanjani huko, labda nimetoka shule, nimeenda kuokota kuni, nimeweka hapo, dada zangu wanapika, mimi naenda uwanjani, nikirudi nanawa, alafu mnakaa tena hapo nje, mnaanza kupukuchua mahindi. Mnaweza mkapukuchua mpaka hata saa 4 huko ndo mnaenda kulala. Lakini mama sasa hivi sidhani kama anaweza kufika kwa sababu umri umeenda. Mama sasa hivi una huruma mpaka saa inga? Unde sasa inga? Sasa umaenda sasa mpaka saa inya kisakyo. Eh? Kwa hiyo mama hapa anasema ameshazeeka hawezi kufanya tena kazi kama vile, kwa hiyo hapa anamalizia tu kidogo akanawe akalale. Kwa hiyo Mungu abariki sana kina mama hawa na wazazi wetu kwa ujumla ambao wanafanya kazi zote na haziishi, haziishi. Mungu abariki sana. Na maisha ya namna hii huwezi ukapata stress hata moja. Honestly, labda stress ukute watoto hawajala na nini, lakini kama ukiwa unafanya kazi Mungu anakubariki tu. Hata sometimes unga ukiisha, zamani nakumbuka pia kuna wakati unga ulikuwa mnakosa unga nyumbani, kwa hiyo mnaenda kuazima kwa jirani, unaenda unaazima, alafu utakavyokuja kusaga wa kwako unarudisha, unaazima labda bora moja, alafu baadaye ukishasaga ukipata hela ya kwenda kusaga mahindi ukasaga, unarudisha ile bora moja kwa jirani. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi kwa staili hiyo na mambo yalikuwa, of course maisha yalikuwa ni magumu, lakini kwa sababu kulikuwa na walezi au wazazi ambao nao hawakati tamaa, wanapambana kwenye kazi, tulifanikiwa kusurvive mpaka sasa tuko hai, na wazazi ndo kama hivi wameshazeeka lakini bado wanapambana. Mambo unapambana tikidha tolicha kazi. Vai. Kia wanivo. Wanivo. Kwa kuraja ya tafuta mtu wa besai mtaje urumbu wa kevase. Ve kaza sasa hivi dusa mashine ku. Fokenya. Bora urumbu atikifo. Kwa hiyo kwa hiyo mtazamaji wa Mapi African Channel, kupukuchua mahindi inafanyika hivi. Inafanyika hivi. Ehe. Unaweza ukaona hapo.
Mama hapa anasema, na ni actually ndio hivyo kwamba mahindi yakiwa mengi, ikiwa tumevuna mahindi mengi sana huko shambani, huwa ndio kuna Wakenya fulani wanakuwa na mashine zile za kupukuchua. Hapa na Kenya sio mbali sana, kwa hiyo wanapanda, wanapita mashambani, wanapita mpaka majumbani, wanakuwa wanapukuchua na mashine. Lakini yakiwa sio mengi sana kama ya msimu huu kama hivi, maana yake kunakuwa hakuna haja ya kuita mashine. Hebu sogea kidogo nani, sogea uoneshe na mahindi yanapopukuchuliwa. Mimi nasema unapukuchua hivyo unakaa mbali. Mimi onesha kwenye mkono hapa, sawa? Ehe, hili ni gunzi, mtazamaji wa Mapi African Channel. Sasa ngoja nikuoneshe jinsi ambavyo mahindi yanapukuchuliwa. Na haya sasa hivi mahindi haya hayana afya nzuri sana. Kwa hiyo yanapukuchuliwa namna hii. Unaona eh? Yanapukuchuliwa namna hii. Mvua safari hii hazijawa kubwa. Ehe. Aha, mahindi mimi huwa sipigi dawa zile, sipendelei sana. Kwa hiyo ndo unaona ni madogo madogo. Lakini kupukuchua ndo kama hivi. Kupukuchua kama hivi, unaona hapo. Chap chap tu. Namna hiyo. Kwa hili inakuwa ni gunzi. Zamani tulikuwa wakati tukiwa wadogo tulikuwa tunatengeneza, tunayapanga hivi. Tunatengeneza nyumba kwa kutumia magunzi. Unajua kutengeneza nyumba kwa kutumia magunzi nani? Unajua? Au siku hizi hamfanyi hizo biashara, mnajifanya nini wa kisasa. Unapanga hivi na unapanga hapo, unapanga hapo. Haya, gunzi lingine kuchwe tena hapo hivi. Kwa hiyo hizi kazi hizi ukiwa unafanya, maana yake tokea asubuhi hapa mama anafanya kazi nyingine, jioni tena inafika anafanya hivi. Stress unazitoa wapi? Huwezi kupata stress sababu uko busy muda wote, alafu huna smartphone, huangalia angalia ma screen huko ya watu, sijui wameposti, sijui wamefanyaje, sijui wapi wamefanyaje fanyaje, sijui, unakuwa upati tabu yoyote. Unde sasa ngaima
11.
Sasa unaoje aisha ameshika.
Ameshika.
Kaza saa 11 wamka sainga.
Ndio samba bua.
Wamka sainga.
Na useme mwanangu naamka saa 2. Hatuna nguvu ya kukimbia kimbia tena.
Baba hapa ananiambia hana nguvu ya kukimbia kimbia tena, kwa hiyo akimaliza hapa saa hii saa 11 anaenda na nawa zake, saa 12 anaweza akaenda akalala mpaka asubuhi saa 2 na anapata usingizi vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tunajenga namna hivi nyumba hivi, tukishapukuchua jenga. Halafu haya magunzi pia yanakuwa na kazi nyingine, nitakwambia katika makala ijayo. Kwa hiyo hakikisha umesubscribe, umelike na umecomment hapo. Yeah. Bye bye kwa sasa.